Katika jina la Yesu. Chukua Biblia yako, kalamu yako na kitabu sasa. Nataka tumsikize Bwana anasema nini katika siku ya leo. So Bwana amenituma kwa nanyi kwenyu na neno. Na neno hili, kichwa cha neno kinasema ya kwamba sababu ya kanisa kuepo. Some people, watu wengi hawajui maana ya kanisa, kwa nini iko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wajui kwa nini kanisa iko, na watu wengi wajui kwa nini tunaenda kanisani, na watu wengi wajui kanisa ndio nini. So leo nataka kufundisha kitu kinasema sababu gani? Sababu ya kanisa kuepo. Sababu ya kanisa kuepo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, kanisa iko kwa sababu. Praise the living God. Kanisa iko kwa sababu, kwa maana Bwana alileta kanisa kwa dunia kwa sababu. Haleluya. Na kanisa ililetwa kwa mission fulani.
Amen.
Ikaletwa kwa mission fulani. So ndio maana yake kanisa iko, tupunguza kidogo. Ndio maana yake kanisa iko kwa sababu ya jambo fulani, ama kwa mambo matano, five things. Kwa mambo matano yenye nataka kukutajia hapa, yenye iko kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nataka kuzungumzia, kanisa ndiyo yenye mamlaka. Jambo la kwanza, kanisa ndiyo yenye mamlaka. Kwa hivyo kanisa iko kwa sababu ndiyo iko na mamlaka, mamlaka yote ya ulimwengu, mamlaka yote ya wafalme, mamlaka yote ya serikali, mamlaka yote ya roho za wanadamu.
Amen. Amen. Oh, yes.
So kanisa ndiyo imebeba mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza, kanisa iko kwa sababu ndiyo imebeba mamlaka, imebeba uwezo, mamlaka ya serikali, mamlaka ya roho za watu, mamlaka ya kuishi kwa mwanadamu, mamlaka ya ulimwengu wote.
Oh, yes. Amen. Yes. Amen.
Kanisa ndiyo imebeba hiyo mamlaka.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
So ndio maana yake kanisa iko, na kanisa iko ni kwa sababu ya kutawala ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa iko kwa ajili ya kutawala ulimwengu. Ndio maana yake nimesema kanisa ndio yenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema kanisa ndio yenye mamlaka?
Amen.
Leo mfalme akichaguliwa, lazima kanisa ihusike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo wanasiasa wakisimama, lazima kanisa ihusike.
Amen. Amen.
Leo ulimwengu ukileta magonjwa, lazima kanisa ihusike.
Amen.
Leo ulimwengu ukitaka kuokolewa, lazima kanisa ihusike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu ukipigwa leo na mambo isiyo mazuri, lazima kanisa ihusike.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kanisa ndiyo yenye mamlaka katika ndani ya dunia hii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikisoma kwenye kitabu cha Mathayo 16, Mathayo 16 mstari wa 18 peke yake inasema, Mathayo 16 mstari wa 18 inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Praise the living God. Wakati ule Yesu Kristo akamwita Petro na akamwambia Petro, wewe ndiwe Peter, na kwa sababu wewe ndio Peter, katika juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitashinda milango ya kanisa. Why Yesu alisema namna hiyo? Maanake katika ndani ya mwamba huu Bwana amejenga kanisa na akaipatia mamlaka katika juu ya falme zote. Akaipatia mamlaka juu ya falme zote. Na maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu aliambia Petro, katika juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na katika kanisa hili nitalipatia mamlaka ya kwamba hakuna milango ya kuzimu itashinda milango ya kanisa.
Amen. Amen.
Yesu akamaanisha hakuna falme, hakuna nguvu itashinda kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana yake ukiwa kanisa ya kwamba uko na mamlaka. Kama one day, kuna siku hapa nilifundisha katikati ya wiki nikaambia watu Ni mimi niko na uwezo hata leo kuambia Ruto toka kwa hiyo kiti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na mamlaka leo kuambia Ruto na kuvuta kazi. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Because why? Wakati utarealize why, kwa nini kanisa iko kwa dunia? Kwa nini kanisa iko? Kanisa iko kwa ajili ya kutawala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa iko kwa ajili ya kutawala. Na ndio maana unaona Yesu Kristo alipatia milango ya kanisa nguvu katika juu ya kila falme.
Amen.
Akamwambia hakuna siku milango ya kuzimu itatingiza milango ya kanisa. Ni kumaanisha nini? Hakuna siku falme itashinda kanisa.
Amen.
Hata serikali yetu ya Kenya haiwezi kashinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Haiwezi kashinda kanisa. So kanisa imepewa mamlaka ya kutawala. Kanisa imepewa mamlaka ya kuongoza. Kanisa imepewa mamlaka ya kumiliki. Kanisa imepewa mamlaka ya kuinua ama kushusha.
Amen.
Ndio naona leo kuna siku moja nilisema kwa mkurugenzi wa usafi nikasema mama yako anaweza akakulahani. Sawa?
Yes.
Baba yako anaweza akakulahani. Lakini utakapokuja kwa mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, atasema wewe laana kwa jina la Yesu na kuamrisha mtoke huyu mtu.
Amen. Amen.
Na ile laana ikatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyo mtu wa Mungu akikulaani kwa jina la Yesu, hata uende kwa mamako hawezi kutoa hiyo laana. Haleluya. Hata uende kwa baba yako hawezi akatoa hiyo laana. Lakini mtu wa Mungu anaweza sema laana toka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wacha mtu wa Mungu akulaani, alafu uende kwa baba yako mwambie baba, nililaaniwa na mtu wa Mungu nitolee laana. Haiwezi toka. Why? Ametumia mamlaka ya kanisa. Ametumia mamlaka aliyopewa na Mungu. Ametumia mamlaka aliyopewa na Yesu, ya kwamba ile aliyopewa kaambiwa hakuna siku mlango wa kuzimu utashinda mlango wa kanisa.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
So unapogundua maana ya kanisa, kanisa iko na power and authority.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Ndio maana yake another word inasema, Biblia inasema Yesu aliambia mitume akaambia, mkiondolea mtu yoyote dhambi ataondolewa, lakini mkifungia mtu dhambi atafungiwa. Praise the living God. Why? Ni ile mamlaka tulionayo church yenye tumepewa. Kama sasa hivi mtu akikuja hapa anaambia pastor, nilifanya ama niliongea nikaongea nikaongea nikaongea. Praise the living God. Kwa kupenda kwangu mimi naweza tu mwekelea mkono nimwambie nimekuondolea uovu wote, lakini mimi nikisema hii uovu nimekufungia ukuhukumu milele, utakuhukumu hivyo. Haleluya. Hata uende kwa nani ama kwa nani, haitatoka, itabaki. Lakini ukirudi kwa ule tena akwambie nimekuondolea uovu hii, itaondolewa. In Jesus mighty name.
Amen.
Why? Kwa sababu natumia mamlaka tuliyopewa kama kanisa na Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanisa imebeba mamlaka makubwa sana, imebeba uwezo mkubwa sana, imebeba nguvu kubwa sana, imebeba utawala mkubwa sana.
Amen. Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Yeah. Sasa hiyo ukitaka kufuta mtu kazi unaweza mfuta. Lakini usiende kumwambia wewe nimekufuta kazi, atakupiga mangumi utaona. Hallelujah. Yeah. Au utamfuta na njia kama hiyo. Praise the living God. Nakuja hapa. Anaitwa nani fulani? Baba, kwa jina la Yesu. Fulani. Kupitia mamlaka ya jina la Yesu na kuondoka kwa hiyo kazi. Aje. Bwana Yesu asifiwe. Na kuondoka kwa hiyo kazi na uende nyumbani. Na ikawa hivyo. Nini nimetumia mamlaka? Aenda nisikia mahali huko, lakini through power and authority itaenda pale nikikuvuta kazi. Utasikia mara moja tajiri yake amekuja amwambia, sasa kulingana na nimekuona wewe ni mtu mbaya sana. Ukafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hiyo ndio kutumia mamlaka ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapoona Bwana akisema ya kwamba.
Akimwambia Petro, katika juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na katika milango yake ya kuzimu haitashinda hii milango ya kanisa. Anymore. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number two. Number two. Nadhani unaandika, ukirudi nyumbani utatumia zaidi. Praise the living God. Number two. Naenda haraka kwa sababu niko na mkutano wa Bwana huko mbele. Anasema kanisa ndiyo iko na kanisa yenye ufunguo. Praise the living God. Number two, kanisa ndiye yenye ufunguo. Number two, kanisa ndiye yenye ufunguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati kanisa iliitwa kanisa na kanisa ikapewa mamlaka ya utawala ya kuongoza katika ndani ya ulimwengu, pale pale kanisa ilipatiwa ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikafungua chochote, inaweza ikaachilia chochote, inaweza ikatenda chochote, inaweza ikafanya chochote. Why? Kwa sababu kanisa ilipatiwa na funguo na Jehova. Wakati Yesu Kristo alienda kuzimu, alipomnyang'anya shetani funguo, aliachia kanisa ufunguo.
Amen.
Ndio unaona leo unaweza ukafungua mtu ama ukamfunga. Haleluya. So kanisa iliachiwa ufunguo. Hiyo kitabu ya Mathayo, Matthew 16:19. Kwa hivyo ni huyo mstari wa chini peke yake. Matthew 16:19. Hapo hapo tu kwa mali inasema ya kwamba nami nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana, kanisa iliachiwa ufunguo, na chochote kanisa inachofunga hapa, hata mbinguni kinafungwa.
Amen.
Chochote kanisa itafungua hapa, hata mbinguni kinafunguliwa.
Amen.
Ni kumaanisha hakuna nguvu nyingine isipokuwa nguvu ya kanisa inaweza ikafanya mambo ya ajabu na ya kutisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mjue ni kweli, maandiko inasema hiyo nyakati kutakuwa na tetemeko za dunia, kutakuwa na magonjwa yenye ina tiba. Praise the living God. Ni nini kimefungulia mambo kama haya? Ni church. Praise the living God. Church ndiyo imefungulia mambo kama haya. Why? Kwa sababu yalisemekana katika ndani ya Biblia. Ni kumaanisha church ndiyo ilitangaza mambo ya earthquake, mambo ya magonjwa yenye ina tiba. Praise the living God. Na sasa tunayaona.
Amen.
Kuna siku niliwatabiria hapa nikamwambia nimeona tetemeko la nchi na ikahappen. Hallelujah. So, na ndio Bwana anasema before atende kitu ni lazima aeleze watumishi wake manabii na mitume. Praise the living God. Means anaeleza kanisa na kuja kufanya kitu fulani. Lakini kanisa ikisimama na iseme tunakataa, tunafunga hilo jambo, hakutakuwa na neno kama hilo. Wanaye mbingu inaahirisha na inaacha kuachilia jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tulienda kuhubiri. Haleluya. Wakati tumeenda kuhubiri open air, kukawa ni msimu tu kidogo kidogo, mvua imeanza kuingia, mara inatoroka. So tulipoangalia dalili ya hiyo anga, tukaona ya kwamba mvua ni kama hakuna. So tukatangaza tunaenda mkutano kwa nje. Siku ya kwanza tukachapa crusade. Siku ya pili nikaambiwa mimi nitahubiri kwa hiyo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Tukaimba, tukaabudu. Mambo ikatendeka pale. Lakini wakati imekaribia masaa ya neno, wingu la mvua. Na unajua venye watu wapendi neno, ikifika wakati wa neno ndio watu wanalemewa, si ni kweli? Ikifika wakati wa neno ndio watu ulemewa kabisa. Sasa wingu la mvua limekuja. Watu wameanza kuliona, sasa watu wakaanza kuangalia sasa, watu wakaanza kutoka kwa mkutano, wanaanza kwenda kwa zile manyumba. So mkutano umeanza kutawanyika. Na ni wakati wa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikasimama na nikachukua Biblia yangu nikainua juu. Nikasema, Baba, kwa jina la Yesu, mvua ni yako, sisi ni wako na neno ni lako. So kwa jina la Yesu nimefunga mvua kunyesha. In Jesus mighty name. A short prayer. Maombi machache sana. Kabla binivu watu waliona wingu ndilo hilo limetawanyika, alafu kawaka jua kali yenye haijaionekana pale tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo watu wakauliza, hii ni mamlaka ya aina gani inaweza kukuza wingu kama hiyo?
Amen.
Ni kumaanisha kwa sababu kanisa ilipewa ufunguo, inaweza funga chochote na inaweza ikafungua na mbingu ikasikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu inaweza sikia kanisa peke yake, maana kanisa ndiyo iliachiwa ufunguo tu. Hakuna watu wengine waliachiwa ufunguo isipokuwa ni kanisa tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema leo unaweza ukafunga mtu.
Amen.
Siku moja ukawa kuna mtu mwenye alikuwa anatishia watu sana. Akishikwa anapelekwa polisi, anaachiliwa. Kwa sababu gani? Babu yake alikuwa mchawi. So akishikwa akipelekwa cell, babu yake anakuja kumtembelea na mkate. Unajua ukiwa rumande, mtu anaweza kuletea chakula kutoka nje, sio? Akuje mkule naye pale. So akishikwa tu hivi, babu yake anachukua mkate, sijui anafanya mambo yake, anapelekea mtu asilale kwa hii class. Tafadhali pambana na usingizi mbaya sana. Haleluya. So anachukua mkate anapelekea mtoto wake. So wakati anamuona akikula pale, akirudi ndani, siku ile anarudi kwa koti kusimama kwa ubao hivi, jaji anamwambia nimeona una makosa, nenda nyumbani, hata kama ameua. So alikuwa na kiburi, alikuwa anatishia watu, alikuwa anaharibu wanawake, anafanya vituko mbaya. Lakini siku moja tukapeleka mkutano wa injili pale, akakuja akatuambia, mimi mtaa ndio nasema, hata sio chief wala serikali, mimi. So ninasema kama mtanipa ile pesa nataka mweze mkutano hapa. Mimi nilimuuliza, wewe ni nani? Who are you before the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza niongelesha vibaya, mimi nauanga. Nikamwambia mimi sijali na kufa. Kufa mimi najua Biblia ishasema tutauawa. I don't care because of that. Bwana Yesu asifiwe. So kenye nilimwambia kabla mimi nikufe, wewe ndio utakuwa umekufa. Katika jina la Yesu. Na nikamwambia hii mkutano lazima itafanyika. So wale wachungaji wenye wanaishi wengi wakanifuta, wananifuta huko nyuma. Oh, wananifuta hivi. Mchungaji hapo unajua unaweza uawa. Huyu mtu unajua ni mbaya. Juu unavutwa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa na confidence nyingine na ujasiri mwingine ndani yangu, nilikuwa namuona kama kitu kadogo sana. Nikamwambia kabla nife wewe ndio utakufa in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaanza mkutano. Jamaa akaendea mishale. Aliendea mishale. Akuja tuvuruge kwa mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alienda akachukua mishale, wenye waliona wakakimbia mbio, wakakuja wakatuambia, jamani watumishi wa Bwana, torokeni, yule anakuja na mishale na ule ni mbaya, ule anauanga tu, hana mchezo. Tukamwambia kuna mahali tunaenda. Tuko tayari kufa kwa sababu yake. Tuko tayari kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule mtu wakati alichukua mishale anakuja na hasira zake, ameweka ile nini hapa, anakuja na hasira zake, kufika hapo kando mguu kavunjika. Mguu ulipovunjika ule mtu anaweza amka tena. Akalala pale. Analia, oi, mguu umevunjika. Sasa akachukuliwa akapelekwa hospitali. Sisi huko tunaendelea kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu walikuwa wanashuhudia kile kinatendeka. Wakasema wacha tuone kama hao watu watafaulu kumaliza Injili. Tukamaliza siku ya kwanza, siku ya pili jamaa akakuja na kile kibugu chake namna hii akiwa anatembea na zile machuma zile. Sisi tukaendelea kuhubiri Injili ya Yesu.
Amen.
Akasema hapa lazima mkufe. Sasa mimi nikauliza, wewe ulivunjika mguu, sisi bado ni wazima, tunarudia Yesu Kristo, tutakufa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaendelea kuhubiri Injili. Jamaa akaenda akakuja sasa na mishale. Wakati amesimama pale kando, amesimama pale kando, anataka aturushie mishale. Hatujui flash code walitoka wapi. Haleluya. Unajua wale wanataka kupeleza. Wale wanataka kupeleza. Tulisikia mara moja risasi ya twa. Wakati watu wanajificha huku, sisi tunasema haleluya, tumwambie Bwana asante. Bwana.
Alipita hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? Kwa sababu ya ile mamlaka yenye Bwana ametupa, tunaisababisha mtu kwa dunia ama tusababisha endelee kuishi. Praise the living God. So unaweza fungua mauti kwa mtu ama ukafungua uzima kwa mtu. Ndio maanake maandiko inasema wakati tutakapoitwa mtu akiwa hajiwezi ni mgonjwa, twende tumshike katika vichwa vyake na mafuta mikononi, tutangaze kwa jina la Yesu atapona na kusamehewa.
Oh yes. Amen.
Haleluya! Ni kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu ile ufunguo yenye tumepewa, tunaweza fungua uzima, tunaweza fungua mauti, tunaweza fungua ajali, tunaweza tukaifungia pia.
Amen.
Wow.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiunderstand kanisa, ile mamlaka yenye uko nayo na ile ufunguo yenye uko nayo, unaweza itumia vizuri sana. Praise the living God.
Amen.
Unaweza itumia vizuri sana. Kuna siku dada moja alikuja hapa, unajua sisi hatunanga story ya maji, si mnaelewa hiyo? Si ndio? Ama uliwahi niletea maji? Ama niliwahi kupa maji? Lakini siku moja dada moja akakuja tu, lakini nilipomwangalia nikaona imani yake iko pale pale. Iko tu pale. Sasa kwa hekima ya kimungu singemvunja ule mtu moyo. Praise the living God. So ilibidi niongee na yeye, nisungumze, nimwambie sisi hatunanga ya maji, lakini nitakupea maji yako. Kwa maana naona imani yake imesimama pale. Haleluya. So nikashika ile maji. Na ni nini alikuwa anasema? Alikuwa anasema yeye ameweka biashara hapa. Alafu wakati ameweka hiyo biashara hapa, mwingine naye akaona ule mtu ameanza kupata pesa. Akakuja akaweka kama hiyo hiyo hapa jirani yake. Alafu mwingine naye akaona hao watu wanapata pesa, huyo mwingine akakuja another side. So pande akaweka mwingine, pande akaweka mwingine. Sasa customer akipita wanakuja hapa, kuja, huyu anaitana, ule kuja pande. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wale watu, huyu ni wa mataifa, huyu ni wa mataifa. Yeye ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Maana kanisa, nitakwambia maana ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So akashindwa, mimi nifunge kazi lakini watu wa mataifa wabaki kuendelea. So siku moja alikuja, isipokuwa ashiriki hapa, akakuja tu akanipata nimekaa hapa, nilikuwa naongea na simu, nikamaliza kuongea na simu, akaniambia sasa mchungaji, unaona venye kuko mambo iko hivi na hivi, nataka nauliza huyu Mungu namtumikia hawezi akanipigania? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimuuliza, sio kwa na mamlaka tu, usitumie mamlaka yenye uko nayo. Hii ulimi iko hapa, iko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa nataka nitumie yako wewe. Sasa anataka kutumia yangu mimi. Nilishika ile chupa ya maji nikasema kwa jina la Yesu nimetangaza kuanzia leo. Hakuna venye kanisa itashindwa, lakini dunia itafanya nini? Itashindwa. Kwa jina la Yesu ukapokea ushindi. Kabela na maji yako. Venye utafanya mimi sitaki kujua. Sijui utakunywa, sijui utaenda kumwaga mwaga, sijui utaenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo siku yenye alikanyaga siku ya kwanza asubuhi na mapema, yeye aliweka ile maji yote kwa besheni. So sio venye mtu anajifanyanga anarusharusha kwa ajili ya vumbi. So yeye akawa anarusharusha hivi kwa ajili ya vumbi hapo mbele. So wanadhani huyu jamaa anarusharusha hapa. Ameweka kwa besheni anarusharusha hivi akizuia vumbi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua ni mamlaka gani imetumika pale kwa ile maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wengine walikuwa wamemzunguka hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo siku alikuwa anaitaka kuja. Mimi naenda hapa. Kuja. Ah, mimi naenda hapa. Kuja hapa. Mimi naenda hapa. Kuja hapa. Mimi naenda hapa. Kuja hapa. Akamaliza kuuza. Alipomaliza kuuza ule mama akafunga virago vyake akaenda nyumbani. Huyo siku alishinda wakiongea akisema huyu ni mchawi, alienda kwa uchawi. Kesho yake ikatendeka vile vile. Siku ingine vile vile. Wao wakafunga wakamwacha mpaka leo. Mimi napita pale nakula viazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napitaka pale na kula viazi. Ni why? Kwa sababu tuko na ufunguo. Tunaweza funga na mbingu ikafunga, tunaweza fungua na mbingu ikafungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Elija alikuwa mwanadamu, lakini kupitia Elija peke yake akafunga mbingu asikuachilia mvua miaka 3 na nusu. Tena huyo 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 akarudi tena akafungua mbingu, mvua ikakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unangoja nini mpendwa, wakati kanisa imepewa mamlaka ya kutawala na ikapewa funguo hizo, ndio unastahili utumie. Hata kama maadui wamesimama, simama.
Wow!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na mamlaka lakini hatujui maana ya kanisa, sisi hatujui. Praise the living God.
Amen.
Unajua tunajuanga kanisa ni kwenda Jumapili peke yake. Hiyo ndio watu wetu wanajua kanisa ni hiyo tu peke yake. Lakini hatujui maana ya kanisa. Hallelujah.
Amen.
Yes, authority ni power. Tunatembea nayo ndani yetu.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Zamani ile ningekuwa ni maji ningekuwa nakupatia sasa. Hivi nakuja kwambia panua mdomo. Chukua. Hivyo ndivyo ningekuwa nikifanya. Hallelujah. Hey, ingekuwa ni maji nakwambia mngekunywa leo hapa. Si ndio watu wengine wanapewa jiki na wanakunywa. Hey, ingekuwa ni maji ningekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sio watu wengine wanapewa panua mdomo. Pa, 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 pa. Panua mdomo, mtu anapanua yote kabisa. Anapokea muujiza wa jiki. Hey, wale walikufa. Hey, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hii ingelikuwa ni maji ningekupatia hii dosi vizuri. Hallelujah. Number 3. Number 3, Mungu unena na kanisa peke yake. Number 3, Bwana ananena na kanisa tu peke yake. Hakuna mahali pengine Bwana huzungumza isipokuwa kwa kanisa. Hakuna mahali tena Mungu anakuwa na communication isipokuwa ni kanisani tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Bwana huzungumza na Bwana unena na church. Praise the living God. Kwa sababu Mungu hawezi akanena na vitu vyenye si vyake, hawezi akanena na mataifa, hawezi akanena na watu wa ulimwengu, lakini ananena na church.
Amen.
Hapo ndipo Bwana huzungumza.
Amen.
Hapo ndio Bwana unena.
Amen.
Hapo ndio Bwana huleta ujumbe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu huzungumza na kanisa peke yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha Kutoka 19, Exodus 19 mstari wa 3. Kutoka. Hallelujah. Kutoka 19. Kutoka 19, nataka nianzie hapo mstari, nisome mstari wa 3. Inasema Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita kutoka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Tasoma tu mstari wa 4, anasema maneno jinsi nilivyowatendea Misri na jinsi nilivyo wachukua nyinyi juu ya bawa za tai nikawaleta nyinyi kwangu nami. Praise the living God. Kwa nini nimesema Mungu huzungumza na kanisa peke yake? Hallelujah. Tunaona in the Bible Moses, wakati Mungu anataka kuzungumza na watu lazima ajichagulie mteule wake. Hallelujah. Mwenye atakuwa anamuita katikati ya utukufu, anamuita katikati ya utukufu wake. Alafu Bwana anasema na yeye. Akisema na yeye anamwambia, enda ukaambie wana wa Israeli, enda uwafahamishe hili. Hallelujah. Tena anasema, nenda ukaambie wana wa Israeli, enda ukawajulishe hili. Praise the living God. So hiyo ni kumaanisha Bwana hawezi akazungumza na watu wengine isipokuwa church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu akitaka kupeleka message kwa Ruto atapitia kwa church.
Amen.
Akitaka kupeleka ujumbe kwa Katana MCA wa hapa atapitia kwa church.
Amen.
Hallelujah. Mungu akitaka kuleta ukombozi Sanzu atapitia kwa church.
Amen.
Akitaka kuleta ukombozi kwenu atapitia kwa church.
Amen.
Akitaka kuleta ukombozi kwa watoto wako atapitia kwa church.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu zungumza na kanisa peke yake.
Amen.
Na ingekuwa Mungu anazungumza na watu wote, basi angekuwa anaambia Daudi, Daudi kuja hapa. Hallelujah. In the Bible tunaona wakati Mungu alikuwa anataka kunena na Daudi, lazima angetuma Samueli. Hallelujah. Na wakati Samueli alikufa, wakati tena Daudi mfalme alifanya dhambi, alitafuta nabii, aliinua nabii mdogo sana, alikuwa anaitwa Gadi. So lazima Mungu ainue mtu Akishamuinua mtu mwenye atakuwa anasimama mbele zake na mbele ya umati. Praise the living God. Alafu tena anasimama katikati ya utukufu wa Bwana.
Amen.
Sasa Mungu akitaka kuzungumza na church anamtuma huyu kama message.
Amen.
Means kwa another word, ule ndiye anatumika kama kinywa cha Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na kila wakati unaposikia mnenaji akisimama aswa aliyetokana na Mungu anazungumzianga church. Ndio mara nyingine anasema kanisa sikiliza, kanisa sikiliza, kanisa sikiliza, kanisa sikiza.
Amen.
Wanasema kanisa sikiza, wanasema mtubu dhambi, kanisa sikiliza, wanasema geukeni, kanisa sikiliza, wanasema badilikeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mjumbe wote anayetokana na Bwana, hiyo ndio maneno hutoka kwa kinywa chake. Haleluya.
Amen.
Because kile kinywa sio chake tena, ni cha Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini waliyetumwa na shetani wanasemaga nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wametumwa na adui wanasema nini? Hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Wanasemanga hapa tuna stika. Ukichukua stika uende weke kwa nyumba yako, mapepo itakimbia yote. Haleluya.
Amen.
Si ndivyo wanasema? Hapa tuna stika na ni 500. Ukinunua stika yenye kuna picha ya pastor akiwa anaangalia na jicho moja la upande namna hiyo, demon itaona hiyo jicho itakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo wanasema? Tumesakalia. Si wanasema hivyo? Chukua stika ya pastor weka hapo nje ya mlango na uamini. Pepo itaona hiyo stika tu itakimbia, utashangaa, utanyonga usiku mpaka ushangae. Hiyo ni karatasi. Haleluya. Hiyo ni karatasi. Praise the living God. Lakini mjumbe wa Bwana anapokuja anasema kanisa, sikia ujumbe wa Bwana, hakuji na stika. Haleluya. Hakuji na stika. Niliona wengine wanauza mpaka t-shirt. Ati juu hapa mbele imewekwa picha ya pastor hapa, alafu hapa nyuma imeandikwa jina la kanisa, alafu hapa chini imeandikwa jina la pastor. Unaambia pastor, unaambia nunua hii t-shirt ni 500 5 5 5 5. Utakapovaa hiyo, I tell you the truth. Utaenda kufanya interview utakuwa unapita kwa walienda waliomboleza usiku na mchana. Na praise the living God. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. The truth is, mjumbe wa Bwana anaenda kwa Bwana. Bwana anamwambia ambia kanisa hivi. Ambia kanisa ibadilike, ambia kanisa igeuke, ambia kanisa waniabudu, ambia kanisa wanyenyekee, ambia kanisa wanirudie. Bwana Yesu asifiwe. That is true. Hiyo ndio kweli. Niliambia watu jana kwa crusade nikawaambia, shetani wakati aligundua mwanadamu anapenda nini na akagundua mwanadamu kenye apendi, shetani alikuja na hicho kitabu, alafu akainua wajumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mwanadamu anapenda kuhubiriwa. Number one. Si ndio? Mwanadamu anapenda kuambiwa nini kina mlamba. Number two. Si ni kweli? Mwanadamu aamini kwa maombi ili akuombewa tu, bila kitu. Anaamini akiombewa aongezewe kitu juu. Aidha haka, aidha kamaji, ama kajiki, ama kasabuni, ama kachumvi, ama kakifagio. Haleluya. Hivyo ndivyo mwanadamu anaamini kwa leo. Wakati shetani aligundua hivyo ndivyo mwanadamu anapenda, akainua wajumbe wake wa aina hiyo. Alafu akakuja na injili tamu sana inayetoa nyoka pangoni. Akisimama hivi na hii microphone anasema basi hapo ni Mungu anaishi. Haleluya. Lakini mahali aliyesimama anasema, oh, naona shida ndio ile inakuja, kimbieni kwa Bwana. Ah, huyu kwenye alitoka tujui, huyu si wa huku. Haleluya. Watasema huyu si wa Mungu, huyu amejileta tu. Kwa sababu anasema naona taabu inakuja. Bwana anasema kuna shida inakuja. Hebu kimbieni kwake, mjipange mapema, mjiepushe na hiyo dhoruba. Ai, wanasema ai, tangu nizaliwe mpaka saa hii sijaiona kitu kama hiyo. Ah, huyu ni mjinga. Lakini yule anasema haleluya, Jumapili inakuja tutakuwa na stika kila 1000 1000. Hapa tutauana hapa.
Nadhani hapa nitafanya ibada kama ngapi kwa siku? Kama nne. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mjumbe wa Mungu wakati anatumwa, wakati Mungu anataka kunena na kanisa, lazima Mungu arebuke dhambi. Must God to rebuke sin. Must. Hiyo ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni lazima. Aliye juu lazima ajirie kiboko. Aseme hii dhambi lazima muiache. Haleluya. Ndio nimesema Mungu unena na kanisa peke yake. Hawezi akaenda kutafuta mtu wa mataifa huko akamwambia nenda useme. Hapana. Bwana unena na kanisa, na wakati Mungu unena na kanisa, kila wakati anabadilisha kanisa ikae kwa njia iliyo sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Nikwambie kitu. Shetani aligundua kitu kingine. Akagundua mwanadamu hapendi kusoma Biblia. Kwa wiki unasoma Biblia mara ngapi? Jumapili tu siku ile pasa nasoma hapa, si ndio? Hata una time tu hata kupekua kidogo, wacha nipekue. Wacha tu nilipa sile, hata kama hujui, wacha nirudie pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe tu zaidi pasa nitakusomea Biblia ndio unasoma. Hauna ka time ka kuangalia ka kusoma Biblia hata kidogo. Lakini time ya kuingia TikTok huko, Facebook huko, si ndio? Hapo unapatikana eh? Kuchati huko. Wakati shetani aligundua mwanadamu hapendi kusoma Biblia, akainua sasa wajumbe kuja kuwadanganya. Because haujui neno. Si ni kweli? Haujui neno. Sasa anatumia hilo neno hilo hilo kuconvince your mind. Lakini ungelikuwa ni msomi wa neno, unakuja una realize, si tulipewa mamlaka. Oh. Si tulipewa ufunguo. Okay. Alafu utakuwa umeshajua dalili za huyu nabii wa uongo ukiwa unasoma Biblia. Lakini kwa sababu usomi Biblia, hata nabii wa uongo akikuja kwako wewe understand. Labda tu Roho wa Mungu tu akujalie kaneema kadogo. Haleluya. Labda tu Roho wa Mungu akujalie kaneema kadogo tu. Understand huyu mtu hata kama anahubiri hapa, hii ni wrong. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine aliniambia alienda mahali akaambiwa, Mungu tusamehe. Alienda akaambiwa karibu sana. Karibu karibu sana, kaa hapo kwa kiti. Toa viatu, toa viatu, toa viatu, toa viatu. Roho wa Mungu anasema toa viatu haraka haraka. Toa socks, toa socks, toa socks. Alafu akaambiwa sasa hebu angalia pale. Akaangalia. Hata hawajasalimiana. Akaambiwa Bwana ananiambia unakojoa mkojo wa green. Bwana ananiambia unakojoa mkojo ya green. Hebu niambie nani aliwahi kojoa mkojo ya green kwa hii dunia? Hebu tu niambieni. Unaiona ama ukasikia daktari amesema kuna mtu anakojoa mkojo ya green? Akaambiwa Bwana ameniambia unakojoa mkojo ya green. Hai, ule akamwambia, ai, ya green. Mimi sijaona ya green. Akaambiwa unakataa Roho wa Mungu akisema. Unakataa. Unakataa. Sasa itabidi akubali. Labda nilikojoa, labda sijui, sawa, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Haleluya. Alafu akaambiwa kwa tumbo lako hapa katikati kuna kaka. Kuna kaa nyoka hapa kwa kitovu. Sasa akamwambia yule basi toa hiyo nyoka, nataka itoke. Haleluya. Akafanya hivi. Akasugua, akasugua, akasugua. Mtu wa watu asikie uchungu. Maana hii ni kitovu bwana. Hii ni kitovu ndugu yangu, hii ukisugua vibaya hii hata kufa inaweza kufa. Akasuguliwa, akasuguliwa. Sasa mtu wa mtu anasikia uchungu, yeye anabidi afunge macho. So huyu kumbe anamchukua, anamsugua ndio huyu asikie uchungu sana, afunge macho ndio achukue kanyoka yake na hapo kampira aweke hapa. So akasuguliwa, akasikia uchungu, akafunga macho, akafunga macho, anasuguliwa. Huyu akachukua nyoka, akaweka hapa kwa nguo. Akasema ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hey, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nilimuuliza sasa, alafu ukaendaje? Mungu akusamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusamehe sana. Haleluya. Mungu afanye kazi namna hii. Ukienda mahali mtu akwambia tu ngoja nikusugue hapa, ati hapo umefungwa na pesa. Mwambie hapana.
Simama pale. Haya, hiyo pesa sasa nionyeshe mahali imelipa. Mwambie tu hivyo. Lakini asikushike. Bwana Yesu asifiwe. Juu hata kudanganya na kusugua na kusugua akakutolea noti mzee. Haleluya. Yeah. Hakuna Mungu aongeangi na njia kama hiyo. Hiyo Mungu aongeangi na njia kama hiyo. Mungu asemi hivyo. Na kwa Biblia yote hakuna mahali nimeona mtu aliambiwa inama nikusugue ndio nitoe kenye kiliko kwa mgongo yako. Hakuna. Praise the living God. Hakuna. Mwingine alikuja hapa akaniambia ati yeye aliambiwa ati yeye amefungwa sehemu yake ya siri na ni mama. Ati amefungwa ndio maana yake hapendwi na bwanake. Ati amefungwa sehemu ya siri. Sasa akaambiwa mtu usinifungue hiyo sehemu. Hey. Mungu wa Israeli. Akaambiwa lazima utafute mshumaa hapa nikuzunguke hapa na mshumaa. Mshumaa nyekundu na nyeupe. Akawashwa, akaambiwa vua nguo zote alafu ulale hapo. Vua akalala. Ati mfupa ulitolewa. Hey, Mungu wa Israeli. Nilimuuliza wakati ulikuwa unatembea kusikia mfupa. Wakati ulikuwa unatembea ulikuwa unasikia mfupa? Hapana. Ukienda nje ulikuwa unasikia mfupa? Hapana. Na hiyo ilitoka wapi mfupa unaambiwa? Praise the living God. Ati kuna maji ilikuwa hapo kando, ilikuwa kwanza ni nyeupe. Lakini wakati alilala akafunga macho kabisa. Akaanza kupepeta hivi na kitambaa nyekundu. Kumbe huku wameweka inaitangwaje ile kala ya chakula inaitwaje? Fundi kala. Wakati anamfanyia hapo akarusha pale fundi kala. Maji ikatani red. Ilipo tani red akafanya fanya hivyo akamwambia anatoa mfupa. We, Mungu atusaidie. Hata sisi ongea zaidi hapo. Praise the living God. Hakuna Mungu ananena na njia kama hiyo. Mungu wa Israeli hatumii mbinu kama hizo kunenea mtu. Mungu wa Israeli hatumii mbinu hizo kunenea kanisa. Hatumii njia kama hiyo. Kile Bwana hutumia sana is the word. Hallelujah. Hapo ndio Bwana huzungumza leo na sisi. Na hata akituzungumzia kwa vision lazima Bwana atupeleke kwa neno. Na utakapolisikiza lile neno utasema that is true. Hii message imetoka kwa Mungu. Si ya kwenda kusuguliwa. Praise the living God.
Amen.
Hawa ni waongo. Wanadanganya watu. Ndio nimesema wakati Bwana huzungumza, huzungumza na kanisa. Kama vile Musa aliambiwa, Musa akaitwa kwa sauti, akaambiwa Musa panda juu ya mlima, akapanda ndani ya utukufu, akaambiwa ambia wana wa Israeli hivi, mimi ndio niliwatoa Misri. So alikuwa anakumbusha kanisa wakati ule ilikuwa imejisahau, akaambia pia kanisa ya kwamba mimi ndiye nimewatoa Misri, mpaka mkumbuke hilo. Ningekuwa nasikia Joshua alisugua mtu, nisikie Musa alisugua mtu, nisikie Isaia alisugua mtu, nisikie Elija alisugua mtu, hata mimi naweza wasugua sana. Ningekuwa nafuata mastepu za ndugu zangu hapa. Lakini walikuwa wanasimama kwa ushujaa, wanaonya watu kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanakataliwa, wanakubalika, wanakataliwa, wanakubalika. Na ndio naona mfalme, wakati mfalme alitaka kushinda vita, aliambia wanajeshi, nendeni mkaulize mtumishi wa Bwana kama mimi nitashinda vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hawakwenda kuuliza watu wengine?
Amen.
Walienda sema, nendeni mkaulize mtumishi wa Bwana nitakapoenda vitani kama nitashinda. Lakini kwa sababu ule mfalme alikuwa mfalme katili, mtumishi wa Bwana alimwambia utakapoenda kwenye vita utakatwa kichwa. Hivyo ndivyo Bwana amesema. Praise the living God. Na nikwambie, wakati Mungu anazungumza mara nyingi azungumzangi vitu vizuri sana ya kupendeza. Mara nyingi Bwana anakukemea. Haleluya. Mara nyingi Mungu anakemea vizuri sana. Anakemea kila wakati. Wakati mmoja anakuja na neno la faraja, lakini mara nyingi Bwana kazi yake ni kukemea. Hiyo ndio Bwana huzungumza.
Amen.
Haleluya. Si kila wakati neno la faraja.
Amen.
Hivyo kwa sababu akurekebisha tu akuregesha pale. Wakati mfalme aliambiwa wewe utakatwa kichwa hautaishi, alisema mtu mbaya unitakii mazuri wewe kila wakati. Lakini kulingana na neno la Mungu, hivyo hivyo ndivyo ilitendeka. Kwa sababu maneno ya Mungu lazima yafanye nini? Yatimizwe. Number 4. Twende number 4. Number 4. Kanisa ndiyo nuru ya ulimwengu.
Haleluya. Kanisa ndiyo nuru ya ulimwengu. Kanisa ndiyo nuru. Kitabu cha Mathayo 5. Matthew 5. Matthew 5. Matthew 5 14. Mathayo 5 mstari wa 14. Nitasoma pale kwa haraka sana. Naona muda wetu unayoma kabisa, lakini tutakwenda katika jina la Yesu. Anasema Matthew 5:14. Bwana anasema hapa. Anasema, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pichi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So church ndiye nuru ya ulimwengu. Why church ni nuru ya ulimwengu? Anamaanisha nini Bwana anaposema hivyo? Wakati wewe umepokea Kristo ndani ya maisha yako, ni kumaanisha wewe ndiwe church. Hallelujah. So ni kumaanisha wewe ndiwe kanisa. Kanisa sio ni jengo. Wewe ndiwe kanisa. Wakati unapopokea Kristo ndani yako, unapata ile nuru ndani yako. Na ndio maandiko inasema kanisa ndiye nuru ya ulimwengu. Utakapoenda mahali kuna giza, nuru inawaka. Utakapoenda mahali kuna mapepo, ukweli wa Bwana unajulikana.
Amen.
Utakapopata mahali watu wanafanya dhambi, unawaambia ukweli. Why? Kwa sababu nuru iko ndani yako. Na ndio Biblia inasema hauwezi ukawasha taa ukaiweka chini ya uvunguni, lazima utaiweka juu.
Amen.
Hata wenye wako mbali wanaona ile taa ikiwaka na itamulikia kila mtu ndani ya nyumba hiyo.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Praise the living God.
Amen.
Wakati nuru iko ndani yako, utaangaza mpaka kwa ploti yenye uko, watu watajua umeokoka.
Amen. Amen.
Lakini kuna watu hata kwa ploti wajui kama umeokoka. Ni kweli?
Mm.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Mbona wasijue kama umeokoka? Hallelujah.
Amen.
Hata pia si ndio? Ama kumdomo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, anasema Bwana, ukiwasha taa hauwezi ukaweka chini ya uvungu. Lazima utaweka mahali pa juu, imulikie kila mtu mwenye ako nyumbani umo. So ukiwa kwa ploti na wewe ni kanisa, wewe ni nuru. Wanafaa waone nuru yako na hiyo nuru iwaangazie.
Amen.
Kama kuna watu wananyongwa na mapepo, ukiwa pale wasinyongwe tena.
Amen.
Kama kuna watu wanapigana pale, watu wasipigane tena.
Amen. Amen.
Ukiwepo, wacha ile nuru iwamulikie, kesho wageuke na waseme nuru kama iko na huyu mtu, hata mimi nataka hiyo nuru.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sisi tunamulika mahali kuna giza Bwana. Ile eneo yenye naishi, pale naishi pale. Acha tu nikwambie. Kila siku lazima wamama walikuwa wanatuangana. Na ni nini? Watoto. Ati juu mtoto wako amepigana na wa huyu, badala uulize nini kinaendelea. Hey, wewe mama, watoto wako si ndio? Hata wengine wako kanisani. So pale mangumi zilikuwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu nika realize hapa kuna giza. Hallelujah.
Amen.
Mimi nikaanza kuonyesha nuru yangu. So nikipata watu wamekosana nawaambia sasa mnakosana nini? Unajua hauna ndugu mwingine kama huyu. Kitambo ndugu yako atoke Kisumu, ndugu yako atoke Western, wa kwanza ni huyu. Unaona sasa ile nuru inaanza kuleta ufahamu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na the moment ilianza ile ule msako wa kuangaza pale, and still today sijaisikia mangumi, sijasikia wamama wakipigania makelele, lakini masengenyo huwa haiishi. Unajua ni maskani ya shetani. Hallelujah.
Amen.
Lakini ile vita iwe nini hiyo sijasikia. Na mzee mmoja huwa anakiri anasema, Pastor, tangu ukuje hii area nimeona mabadiliko. Nimeona nini? Mabadiliko.
Wasikia wamama wanaletana juu, wanaletana na ni watoto tu, watoto kama wale wanacheza pamoja. Nyinyi mtapigana mkosane milele, lakini wale sasa hiyo wanapigana ngumi, sasa hiyo nipatie kidogo njoo tucheze. Praise the living God. So nika understand pale kuna giza yenye inafanya watu wapigane. Hallelujah. Wakati mama aliweka kazi pale, walianza kusema huyu tumempatia siku 2. Hapa watu waweka kazi kadumu. Wakainua vita. Mama akahamia mahali yuko. Wakati alienda pale wakaanza kusema sasa wacha tuone kama ataweza. Mimi niliambia mama, sisi ni watu wa ufalme. Tumejawa na nuru ya Bwana.
Amen.
Itang'aa kabisa. Kenye wanasema itaonekana, lakini kenye tunasema ndio itaonekana.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Miaka 2 sasa inaelekea kugonga pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisema yule mwenye aliweka kazi pale alivuka sijui na wiki moja ama ni wiki ngapi. Alikuwa amejenga vizuri hata kwa yenye sisi tumejenga pale. Yake ilikuwa nzuri unaweza kuingia. Lakini kwa wale wiki sijui wiki 2 akabomoa. Lakini tangu tuingie pale bado nuru na jirani hawezi kanunua. Wachache sana wale wako na Mungu ndani yao. Lakini wengine anapita tu hivi anaenda. Aende anunue kule tunapita hivi akituonyesha. Lakini wanashangaa vitu vya mama vinaisha, kesho wanaenda soko. Vinaisha siku nyingine anaenda sokoni. Vinaisha siku nyingine anaenda sokoni.
Amen.
So namaanisha nuru ikiwa ndani yako unafaa ing'ae. Wala usifiche kama umeokoka. Haleluya. Wacha watu wajue umeokoka. Wacha wajue unaenda kanisa. Na wataonyeshwa na vitendo vyako. So kama nuru itakuwa ndani, vitendo vyako pia vitakuwa vya nuru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Number 5. Nikimalizia, kanisa ni ya kukemea dhambi wala si kutunza dhambi. Kanisa ni ya kukemea dhambi. Kitabu cha Hosea. Hosea 14. Kitabu cha Hosea. Hosea 14. Kanisa ni ya kukemea dhambi. Hosea 14 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Hosea 14 from verse 1 and 2 inasema, E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako. Alafu anasema, chukueni maneno pamoja nanyi, mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabari yaliyo mema, na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka za midomo yenu kama kwamba ni ngome. Praise the living God. Kwa nini nimesema church ni ya kukemea dhambi? Nimetangulia kwa kusema nikasema kanisa haiweki dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So wewe, because wewe ndiwe church, haufai kulea dhambi hata kwa watoto wako. Haufai kulea dhambi hata kwa jirani yako. Haufai kulea dhambi hata kwa watu mnaofanya kazi na wao. Ikiwa unaona mtu ako na dhambi, mwambie. Means kemea hiyo dhambi. Rebuke. Mwambie hii ni mbaya. Hapa unakosa. Hapa sio vizuri. Itasababisha wewe uende motoni. Rekebisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. So kazi ya kanisa ni kukemea dhambi, kukemea kama vile Bwana anakemea. Hosea alisimama kama kanisa la wakati ule. Wakati wa Hosea akaambia watu wa Israeli, Israeli, ni wakati wenu tumrudie Bwana, mwachane na uovu, tumlilie Mungu, tumwambie ya kwamba tuondolee uovu huu, agairi mabaya, akatende mema kwetu, tumtolee sadaka ya midomo yetu.
Oh yes. Amen. Amen.
Fulani anakupatia pesa nyingi. Hata wachungaji, wacha nikwambie, hata wachungaji wako hivyo. Mchungaji kwa sababu anajua mtu fulani anampatia pesa mingi, sasa akamkemea atafanya nini? Lakini si hapa. Haleluya. Hata kama unanipatia milioni, dhambi lazima tukemee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So watu wengi wanakosa kukemea dhambi ati kwa sababu huyu mtu anakusaidia sana. No. Wewe ni nuru. Wewe ni kanisa iliyo imara inayezungumza na Bwana mara kwa mara. Wewe ni mtu ukemea dhambi, tukemea. Ukiona mtu anaenda vibaya, mwambie hii unafanya hii dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukweli wewe ukidhani kama mtu atakuchukia, huyo mtu atakuja kukupenda baadaye. Because atajua huyu mtu ndiye ananisaidia tu. Haleluya. So wakati unapokemewa ujue unasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa kemewa kanisani, ai pastor siku hizi hana upendo na sisi. Pastor siku hizi ni mbaya. Anatukemea sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza niwaambie. Mchungaji hakuangi wetu. Mchungaji ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa nani? Sasa yeye kama anafuata Mungu atatembea na venye Mungu anavyotaka. Lakini kama yeye si wa Mungu atatembea na miungu yake venye anavyotaka. Kama Mungu wake ni mtaka kitu atatembea na huyu. Sawa? Unajua kuna wale wataka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwingine, Mungu atusamehe sana. Unajua sisi tunapatana na mambo mengi sana, tunajua mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachungaji wataka kitu, hata akija nyumbani kwako kujangi na mtu mwingine. Ni kweli? Anakujanga pekee. Tena nakupigia simu, dada huko. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo nyumbani? Tumesikia leo nikuja nyumbani kwako. Uko na nani? Nasikia Roho wa Mungu akiniambia uko peke yako, maana ndio ujumbe usame vizuri. Haleluya. Hawezi kuja na mtu mwingine, yeye ni peke yake. Na mimi nakwambia kwa sababu nimeipata mahali. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mchungaji alienda mahali akapigia huyo simu akamwambia huyo, akamwambia mchungaji, oi niko peke yangu tu naweza kuja. Sawa. Niko njiani. Pika chai nono sana ile ya mchungaji. Chai kabinono, pastor kaenda. Akakunywa chai nono. Baada ya kunywa chai nono akaambia ule bibi, unajua nimetumwa hapa nikuombee. Sio nataka kuombea maombi. Akamwombea. Ile maombi shika kamata shika kamata shika kamata shika kamata shika kamata shika kamata. Wajua hiyo shika kamata na mko wawili kwa nyumba. Si ndio? Na hapa kuna negative na positive. Na mnakula sima. Hey. Mnakunywa supu. Mnakula mchicha. Na chai ya maziwa tayari iko kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni negative na positive. Katika jina la Yesu. Ombea in Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Kamata, kamata, kamata. Shika pale, shika pale. Haleluya. Baadaye alimwambia sasa fanya hivi, angalia huko. Kuna mambo mengine nataka kuombea hapa. Yeye akaambiwa angalia huko kwa ukuta. Alisikia mambo mengine, sijui ni mambo ya gani hiyo. Yesu asifiwe. Hebu niambie. Haleluya. Hey. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji yote akuje kwako peke yake, mwambie bwanangu yuko ndani. Sawa? Mwambie bwanangu hapendi maombi kwanza. Ni mkali sana, anaweza kupiga ngumi hapa ndani. Mwambie tu hivyo. Mwambie tu hivyo. Mwambie bwanangu ni mkali, yuko kwa bedroom. Hapendi maombi, tafadhali mchungaji atakuja siku nyingine. Lakini kama utaona wako wawili, sawa, ingieni mfanye nini? Muombe na mwende zenu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hiyo ni dangerous.
Simama kwa miguu yetu. Tazama matunda yenye si mzuri. Katika jina la Yesu. Nikiwa biti kwa dakika 5, nataka tumwambie Bwana atuwezeshe kama kanisa, maana wewe ndio kanisa leo, upate kujielewa kabisa na kusimama kwa njia za Bwana kama kanisa takatifu ya Kristo. In Jesus mighty name. Nipe volume ya hiyo nini. Nataka tumwambie Bwana, tumwambie Bwana. Amen. Masani mzuri. Nataka tu umgeukie Bwana, umwambie Bwana, nimegundua mimi ni kanisa yenye nguvu, yenye mamlaka, yenye ufunguo, yenye kusema na kusikika. Leo Bwana nipe uwezo kutumia hiyo mamlaka. Nataka tu mwambie Bwana, unipe hiyo mamlaka, nitembee na mimi katika jina la Yesu. Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana.
Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana.
Oh, zungumza na moyo wangu, zungumza nami Bwana.
Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana.
Baba yangu we, zungumza na moyo wangu, zungumza, nikae nawe Baba yangu we.
Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana.
Zungumza, nikujue Baba, zungumza, nitembee nawe Bwana.
Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana.
Oh, Baba, zungumza, nibarikiwe, zungumza na moyo wangu we.
Zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana.
Baba, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, achilia mamlaka hiyo ndani ya maisha yangu. Mwambie nifundishe kutumia mamlaka, nifundishe kutumia ufunguo ulionipa. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, nitumie, nitumie, nitumie sasa. Nipe nguvu ya kutumia ufunguo ulionipa, nipe nguvu ya kutumia mamlaka uliyonipa, nipe uwezo wa kutumia mamlaka uliyonipa katika jina la Yesu Kristo. Oh mighty God, oh my Father, leo Bwana umetujulisha kwa nini kanisa iko. Oh, umetuweka kuwa kanisa ni kwa sababu tu tutumie mamlaka, tutumie funguo, tutumie uwezo wa kufungua milango ya kazi, ya kufungua milango ya neema, ya kufungua milango ya uponyaji, ya kufungua milango mikuu sana. Umetupa funguo, umetupa funguo, umetupa funguo katika jina la Yesu. Nimegundua leo wewe Bwana umenipa mamlaka juu ya kila falme, umenipa mamlaka ya kutawala, umenipa mamlaka. Oh, nifundishe kuitumia, nifundishe kuitumia, nifundishe kuitumia juu ya kanisa hili, nifundishe kutumia juu ya watoto wangu, nifundishe kutumia juu ya watoto wako, nifundishe kutumia hiyo mamlaka, hiyo mamlaka uliyenipa. Maana neno linasema kanisa haitashindwa na kuzimu, kanisa haitatingizwa na kuzimu, kanisa haitatingizwa na jehanamu. Oh, nifundishe, nifundishe kutumia mamlaka. Mwambie Bwana, nifundishe kutumia mamlaka hii, nifundishe kutumia mamlaka hii, nifundishe kutumia funguo, nifundishe kung'aa kila mahali, kila mahali nitakwenda, nuru hii iko ndani yangu ikang'ae, hiyo nuru ikang'ae. Nifundishe kukemea dhambi, nifundishe kukemea uovu, nifundishe, oh mighty God, nitumie kama chombo La Yesu, umenipa funguo, kenye nitafunga dunia hii kitafungwa mbinguni. Umenipa funguo, kenye nitafungua itafunguliwa hata mbinguni. Nimejua leo, nifundishe kutumia hiyo funguo, nifundishe kutumia Baba. Nimejua hakika Bwana unazungumza nami, nimejua Yesu unazungumza nasi. Tufungue masikio katika jina la Yesu. Nataka utumie ufunguo. Kama kuna kitu chako kimefungika, hebu tumia ufunguo kwa dakika 5. Mwambie Bwana, nafungua kitu fulani, kifungue, kifungue kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kimekushika, mwambie Baba, kuanzia sasa nakifungua, nakifungua sasa. Nataka utumie mamlaka, tumia hiyo mamlaka sasa. Yatumie, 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 yatumie. Tumia hiyo funguo, tumia funguo kwa dakika 5. Kama unajua ni kazi imefungika, itumie sasa. Tumia hiyo funguo kufungua hiyo kazi, fungua hiyo kazi, fungua hiyo kazi. Kama ni milango ya fedha, fungua, fungua sasa na hiyo funguo. Tumia hiyo funguo kufungua, fungua sasa, fungua sasa katika jina la Yesu. Ninafungua Baba breakthrough ya huduma, nafungua, nafungua, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu. Fungua makastoma, kama ni biashara, fungulisha makastoma wakuje, na watakuja hakika, nakwambia, I tell you the truth, watakufuata mahali ulipo. Kama ni kazi unatafuta, mwambie leo Bwana, katika jina la Yesu. Kama ni mambo yasiyoenda vizuri, mwambie Yesu, leo nafunga hii maneno inaniendea kinyume, nafunga hii mapepo ya magonjwa, nafunga hiyo laana, naifunga kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, naifunga, nafunga kile kinanitesa. Kama ni magonjwa, kama ni magonjwa, uyafunge leo, uyafunge leo. Mbingu itafunga, mbingu itafunga, mbingu itafunga. Kama ni maadui, wafunge leo, wafungie kwa jina la Yesu. Kama ni kesi, kama kuna kesi, funga hiyo kesi, kifunge hiyo kesi kwa jina la Yesu. Funga kwa jina la Yesu, funga kwa jina la Yesu. Funga hiyo roho, funga hiyo kitu inayepigana na wewe, kifunge kwa jina la Yesu. Tumia hiyo funguo kufunga. Yesu, nafunga maadui zangu wote, ninawafunga leo, wasiamke tena, wasipumue tena, ninawafunga kwa jina la Yesu. Ninafunga njia za uovu, nafunga njia za dhambi, nafunga katika jina la Yesu. Natumia hiyo funguo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ninafungua breakthrough, nafungua breakthrough ya huduma hii, ikapenye mataifa yote, ikapenye dunia yote, ikapenye pembe zote, ikapenye Kilifi. Nafungua milango ya Kilifi, nafungua milango ya Kwale, nafungua milango ya Taita, nafungua milango ya ministry in Jesus mighty name. Ikapenye, ikapenye, nikapate wainjilisti, nikapate wahubiri wenye Bwana tutaweka katika sehemu zote. Oh Yesu, ukaniinulie. Nafungua neema ya kulea wahubiri, ya kulea wainjilisti kwa jina la Yesu, wenye nitawatuma kutangaza habari njema. Nafungua leo hiyo milango, naifungua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Milango ikawe wazi, milango ya upenyo, milango ya upenyo, milango ya maendeleo, milango ya upenyo ikawe wazi, milango ya mafanikio ikawe wazi. Nafungua nikitumia mamlaka katika jina la Yesu, nikitumia mamlaka in the mighty name of Jesus Christ. Fungua milango ya kazi, fungua tu milango ya kazi, fungua tu kazi nzuri. Mwambie Bwana, nafungua leo kazi katika jina la Yesu. Ninafungua Baba, ninafungua Baba. Kama kuna mgonjwa ako mahali, kwa jina la Yesu ninafungua, nafungua, nafungua huyo mgonjwa atoke ndani ya vifungo za magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafungua akawe huru, akawe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu nafungua, natumia mamlaka na funguo niliyopewa kwa jina la Yesu, wakafunguliwe kwa jina la Yesu, in Jesus mighty name. Oh, fungua tu, tumia hiyo funguo. Oh. Asante Baba, asante Mfalme, asante Yesu. Oh, umebarikiwa sana, umeinuliwa juu sana, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu nafungua milango.
Nimeinua mkono wangu mbele zako Yawe, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Sasa hivi nimeinua kanisa lote mikononi mwako katika jina la Yesu. Ninaomba kuanzia sasa ili kanisa lisikuwe la kawaida katika jina la Yesu Kristo. Wakuwe ni watu wenye nguvu na wenye mamlaka, wenye uwezo na ufahari wa juu sana wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wafundishe zaidi kutoka hapa kwa jina la Yesu Kristo, na pia ninawabariki in the mighty name of Jesus. Natangaza baraka za Bwana toka juu mbinguni. Nafungua hiyo milango yote ya baraka, kapatie kila mmoja baraka zile anazozihitaji katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka za kipekee katika juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa sababu ni mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. So nataka tumtolee Mungu sadaka zetu na fungo yetu ya 10 tukamilishe ibada hii.